Mwanaume wa umri wa miaka 65 katika kijiji cha Rironi huko Nyandarua amewashangaza wengi baada ya kujichimbia kaburi kwa matayarisho ya mazishi yake. Mzee huyo Solomon Njoroge ameamua kujichimbia kaburi na hata kulirembesha, kwani anahofu kuwa huenda asipate kuzikwa vizuri kama anavyotaka. Kulingana na Njoroge, kaburi lake lafaa kuwa karibu na nyumbani kwake na liwe na vyumba viwili iwapo kuna mtu angetaka kumtembelea, na pia ameweka zulia jekundu katika kaburi hilo. Na si hayo tu, mzee huyu hataki giza kaburini, hivi amejiwekea taa itakayotoa mwangaza wakati wote. Isitoshe, kaburi hilo limejengewa misalaba 12 kuashiria idadi ya wanafunzi wa Yesu. Tayari mkewe wa kwanza Mary Wambui amezikwa kwenye sehemu moja ya kaburi hilo ambalo mzee Njoroge anasema yeye na mkewe wa pili pia ni sharti wazikwe ndani watakapoaga dunia. Kaburi hilo tayari limemgharimu shilingi 500,000 na anaazimia kutumia shilingi 500,000 nyingine kumaliza mradi huo. Mzee huyo ambaye amestaafu baada ya kuwa mwalimu amesema kuwa kifo cha mkewe wa kwanza ndicho kilichomfanya kuamua kujitayarisha kabla yeye pia kuondoka ulimwenguni.